Yanga Afrika.
Na ndio maana kundi ambalo linaangaliwa Afrika mzima, duniani kote sasa hivi wanaangalia kundi letu sisi. Kwa sababu gani? Ndio kundi la mabingwa. Unakuwaje wewe kwenye klabu bingwa wakati sio bingwa wa kwenye nchi yako?
Kwa hiyo mmekutana na mabingwa wenzenu.
Yaani wewe sio bingwa. Sisi tumekutana na mabingwa. Sisi ni mabingwa, ndio maana tupo klabu bingwa. Sasa kama kuna timu nyingine inajifanya ipo klabu bingwa, hiyo sio klabu bingwa, hiyo ni shirikisho.
Mzee Mpili, unakubali haya maneno?
Ni sahihi.
Yeah.
Ongezi jicho kwa kupenda longolongo. Haya maneno naongea yamenyoka.
Umekubali? Eh.
Sisi ndio mabingwa, tunacheza na mabingwa wana ndugu zetu wa soka.
Sawa. Ehe.
Ndio. Kwa hiyo mmekutana na mabingwa wenzenu.
Ndio.
Al Ahly pale.
Ni sahihi. Ndio hao wanaambia tayari afungu cha wangalie dabi Jumamosi ya Yanga na mabingwa zie.
Sasa ndio tunachozungumzia hicho.
Kumbe maneno maneno anaongea hawajui.
Watu hawajui football, hawajui fact za mpira. Yanga Afrika tupo klabu bingwa kwa sababu ni sisi mabingwa kwenye nchi yetu. Kama wao wapo klabu bingwa, mabingwa wa nini? Wao mabingwa wa nini? Sisi tupo klabu bingwa, tupo kwenye kundi la Al Ahly, ni bingwa Afrika. Tanzania, tumzungumzia Afrika, na maana unamzungumzia Al Ahly na National Al Ahly kwenye wapi? Egypt, yeye ndio namba 1. Sio, umeelewa? Ukija huko Morocco namba 2 unampata nani? Farabati.
Ndio.
Sijui ukienda huko kwingine unapata nani namba 3. Na ukija Tanzania bingwa ni Yanga, lazima apangwe na mabingwa wenzake.
Kamili.
Sisi kundi letu sio la vibonde. Tumepangwa kwenye kundi la mabingwa kwa sababu sisi tuna uwezo wa kupambana na mabingwa wenzetu.
Kundi la kiume.
Kundi la kiume. Ushanielewa? Sasa kama kuna mtu yupo kwenye kundi lake ambalo halieleweki huko atupishe. Sisi tuna shughuli Zanzibar, hatutaki mchezo mchezo, hatutaki masiala.
Hata mbona Mzee Mpili.
Tumejipanga kuhakikisha kabisa kwamba tunakwenda robo.
Na kule mimi nasikitisha.
Yeah.
Akionekana mtu wa Simba ajue wake.
Ndio.
Ajue wake. Mimi nasema kama Mzee Mpili, wenda naweza nikaingia Zanzibar wakati wote.
Wote.
Ndio, kuanzia sasa.
Tukimkuta mtu wa Simba Zanzibar, ajue huyo tunampiga panga tu la kukata soka.
Mungu wa hamtaki urafiki nao.
Sisi hatuna urafiki kwenye hili swala.
Akifanya mchezo anachukua baruti.